Halali wa Shilole. Of course tuko Sabasaba kwenye viwanja vya maonyesho hapa ambako ni sehemu pekee ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kukutana na mastaa, na leo sisi tumekuja kwa ajili ya kukutana na mastaa.
Yeah.
Meet your star point. Nipo kwenye banda la WOLPER bwana. Romy, inakuwaje?
Poa, mambo vipi kaka?
Shwari bwana, nimeshtuka ukuta kwenye banda la WOLPER.
Watu wasichokijua ni kwamba mimi WOLPER ni kama dada yangu. Na leo nataka nikupe siri. Msanii wa kwanza kunipandisha ndege Tanzania ni Jacqueline WOLPER.
Acha.
Yaani mimi mara ya kwanza napanda ndege ni Jacqueline WOLPER ndo alinipandisha ndege, na yeye ndo tulikuwa tunaenda kufanya kazi. Kwa akasema tusitumie basi, tupande ndege first time. Naona Kwa hiyo WOLPER mimi ni dada yangu.
Mwewe huyo.
Ya, nimepiga naye picha nyingi, nimefanya kazi nyingi sana. WOLPER Star, WOLPER House of Stylish wakati inaanza. Picha zote zile za magauni ni mimi zote. Mimi kwa sababu mimi najua napiga picha karibuni sasa hivi ninaenda miaka 10 sasa. Kwa hiyo nimefanya kazi sana na WOLPER. Kwa hiyo ndio maana nimeona kule kwa mke wangu kidogo kupo busy, watu ni wengi na yeye yuko busy pia, nikasema ngoja nije nijipumzishe hapa.
Okay, safari ya ndege ilikuwa kuelekea wapi?
Safari ya ndege ilikuwa tunaenda Arusha.
Dar to Arusha.
Yeah, tunatoka Dar es Salaam tunaenda Arusha. Yeye ndo mara ya kwanza kabisa yani naona ndege, yani sasa ndo naenda kuipanda jamani.
Chuma hiyo.
Chuma inaamka. Unajua? Jacqueline WOLPER ndo alinipandisha.
Tukumbushe ile kwa mwaka gani?
Like miaka 4 5 nyuma.
4 5 nyuma.
Yeah, miaka kama 5 au 4 nyuma.
Miaka hiyo 4 5 nyuma, brand ya Romy ilikuwa vipi labda?
I say mimi nilikuwa mpiga picha mkubwa sana. Nilikuwa mpiga picha ambaye najulikana na mastaa wote, na kwa kipindi hicho ilikuwa kama hujapiga picha na mimi unakuwa bado hujapiga picha. Unajua sisi wapiga picha tunakuwa na, ni kama wanamuziki tu, kunakuwa na ile trending kwamba leo bwana huyu, leo watu unajua yani mastaa wenyewe tu wanaangalia leo huyu, na unakuta kuna mpiga picha kuna mwaka ana trend, yani ndo watu wote wanapiga naye picha.
Wewe tu.
Sasa mimi kwenye 2015, 16, 17 hapa, we. Yani nilikuwa niko fire. Sasa hivi nimeshakuwa mkubwa.
Mastaa wote wanakufuata wewe.
Yani sasa hivi naweza kusema legend kwenye mambo ya picha. Kwa hiyo mara nyingi napenda sana kupiga sherehe, sio photoshoot sana sana. Photoshoot nimeajiri vijana wengine. Mimi sana sana sasa hivi napenda kupiga sherehe na nini, photoshoot nimeachana na watu wengine na wao waje, tuliowafundisha na wao sasa hizi wako juu wanafanya vitu vizuri. Kwa hiyo safi kabisa.
Na sasa hivi ukimtaka Romy bwana, Romy kama Romy ashike kamera, inaonekana bajeti yake ni ndefu sana.
Kiukweli sasa hizi katika photoshoot kunitaka nishike kamera kwenye photoshoot, hela yake ni nyingi. Ila kwenye harusi, sherehe ni bei za kawaida tu, kawaida sana. Yeah, package za kawaida.
Una House of Memories. Kazi kubwa ya House of Memories ni nini hasa?
Kazi kubwa ya House of Memories ni kuweka kumbukumbu za matukio tofauti tofauti. Ndio maana yani ni nyumba ya kumbukumbu. Kwa hiyo naweka kumbukumbu za matukio yote, harusi, sijui birthday, sijui ndo hizo, yani ndo maana yake House of Memories. Kumbukumbu ya tukio lako lolote unataka liweke, hata kama ni msiba, sisi tunapiga picha. Yeah.
Okay, turudi kwa Shilole.
Yeah.
Shilole sasa hivi ni mke wako halali, mmeshafunga ndoa tayari. Kuna vitu vingi ambavyo watu huenda wakawa hawavijui kutoka kuhusu wewe Romy na Shilole. Mtu anaweza akasema Romy na Shilole wamekutana juzi tu afu wakaoana.
Hamna, mimi Shilole nimekutana naye miaka 10 iliyopita, tukawa wapenzi, tukaachana. Tukaja tena, tukakutana tena. Tukawa tu marafiki. Tukaja tena tukakutana tena, tukawa tena mapenzi. Kwa mimi na Shilole tunajuana muda mrefu na tushafanya vitu vingi sana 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 kwenye hata kipindi hicho nakwambia na trend kwenye picha. Yeye pia alikuwa ni mteja wangu mkubwa wa picha.
Wapicha. Okay, kitu ambacho kilifanya muachane kipindi kile ambacho mlikuwa kwenye mahusiano kabla ya mahusiano ya sasa hivi ilikuwa ni nini?
Mimi naweza nikasema ni maisha. Unajua bwana, ngoja tu nikwambie ukweli mchungu ambao watu wengi hawataki kuusikia. Mapenzi bila kuwa na hela isee, angalau kidogo huwezi kuya maintain. Naweza nikasema kipindi kile sikuwa hata na 100, ndio maana nilishindwa ku maintain penzi la Shishi. Yeah.
Shilole ina maana kipindi kile pia yeye ndo alikuwa wa kwanza kuja kwako.
Kipindi kile Shilole yeye ndo alikuwa wa kwanza. Nakumbuka yeye ndo aliniona akaniambia wow, na tukasalimia. Mimi nilikuwa namuogopa kwa sababu alikuwa msichana mzuri, mdogo, mrembo, amekuja kushoot movie. Kwa hiyo mimi nilikuwa naogopa, mimi hapana. Lakini yeye Shishi akaniambia no, don't worry. Basi tukaishi vizuri.
Bwana kujiongeza faster.
Nikajiongeza, sikutaka kupoteza sababu.
Ukitaka kupoteza.
Yeah, nilimuona mbali kwa sababu nilikuwa namuona kabisa anapambana sana.
Kitu ambacho unakiona ni cha upekee kwa Shilole ambacho labda watu wengi sana wanaweza asikitambue kutoka kwake, ni kitu gani ambacho unaweza ukashare na sisi?
Kitu ambacho cha tofauti Shishi ambacho watu wengi hawakijui, Shishi halali. Hapendi kulala kwa sababu anafanya sana kazi.
Kabisa.
Yaani sio mwanamke wa kusema atamka saa 6, yaani Shishi akilala saa 1 huyo hapa.
Amka.
Na akilala ni saa 6 usiku na muda wote yupo kazini.
Shishi anatoka Dodoma kwenye kazi, anaingia Dar es Salaam usiku, asubuhi anaamka kwenye kazi Shifudi ya Dar, asubuhi anaamka Sabasaba, asubuhi anaenda Mtwara anapiga show, asubuhi usiku anaingia studio anaimba nyimbo, asubuhi anatoka studio anaenda kushoot video, anashoot video, anarudi kwenye banda lake la chakula, yani very busy. She's not sleeping.
She's not sleeping kabisa.
Yeah.
Na Rommy, wewe unamsaidiaje Shilole kuweza kumanage biashara zake, muziki wake, lakini pia na shughuli nyingine ambazo anazifanya?
Akienda Dodoma mimi nakuwa Dar. Yeah, kwa kipindi hicho ambacho tumefungua branch Dodoma. Akiwa Dodoma mimi nakuwa na Dar. Umeona bwana, kama hapa akiwa Sabasaba watu kama hivi wengi na mimi nakuwepo namsaidia vinywaji yeye katika chakula. Kingine tumeajiri pia watu wengine watatu wanne hivi ambao pia wana maintain biashara, ambao wengine nawasimamia mimi moja kwa moja, wengine nawasimamia yeye. Yeah, kwa hiyo nipo napambana naye hivyo hivyo, namkumbusha studio, napigia sometime wa ma producer kama wanachelewesha nyimbo. Unaona eh? Labda wakiwa na uambassador mbalimbali kuna management yake ambayo inafuatilia mambo ya ambassadors. Kwa hiyo anakuwa tu anapelekewa majibu na kuposti na nini. Sometimes hata kama akijisahau kuposti, management yake ina account yake inampostia. Kwa hiyo yeye yupo kama yeye, lakini kuna watu wengi nyuma yake ambao wanapambana, na mimi mwenyewe pia nikiwepo mmoja wapo, nikiona kuna sehemu kuna lose naenda. Nikiona kabisa hapa mke wangu anaenda kuonewa lazima niwepo na kuwepo. Yeah.
Bwana Rommy, tuambie leo kwa mara ya kwanza, labda ni kwa nini mliamua kwenda kufungia ndoa kwa Zamaradi Mketema na sio sehemu nyingine yoyote?
Kwanza mimi binafsi yangu tunampenda sana Zamaradi. Mimi mwenyewe kabla hata sijakuwa na Shilole nampenda Zamaradi kwa sababu Zamaradi naona ni mwanamke mwenye akili kubwa sana. Alafu kibongobongo bado watu hawajagundua akili yake. Sijui umenielewa. Kwa hiyo nikaona kabisa siwezi kwenda kufunga ndoa kwa sehemu yote, kwa sababu kwao Shishi Igunga ni mbali, kwa kipindi kile sisi tulikuwa tunataka tufunge ndoa haraka zaidi. Na kwa sababu pia nilishaenda kwao nikatoa taarifa bwana, na wakatoa go ahead, fungeni popote, sisi tuko safi. Kwa mimi nikawaza kwa haraka nikasema no, hapa mimi lazima niende nikafunge ndoa kwa mtu ambaye ameolewa kwanza, ana watoto, ana familia na amekaa muda mrefu na ndoa yake na anaelewa nini anachofanya katika jamii, hana skendo mbaya, hana nini. Kama Shishi tafuta mtu, lakini nataka tafute mtu ambaye mwenye heshima zake katika jamii. Akasema kwa sababu mimi mara ya kwanza niliolewa kwa Babu Tale mara ya kwanza, na watu mpigie tu huyo huyo. Babu Tale alipopigiwa akasema mimi sasa hivi mke wangu amefariki, sijaoa, hata mkija nyumbani yani kutakuwa tu si unajua, lakini mimi nimewapeni baraka zangu, tafuteni sehemu nyingine yoyote. Basi Shishi akasema mimi nikamwambia kama vipi Zama, twende kwa Zama. Tukaenda kwa Zama tukaongea naye, basi tukalimaliza na Zama akatupokea vizuri, na ndoa yetu nina imani itadumu kwa maneno ambayo ametogea Zama na baraka zake. Yeah.
Wakati unaingia kwenye mahusiano mapya na Shilole, labda we haukuwa kwenye mahusiano yoyote?
Wakati naingia kwenye mahusiano mapya na Shilole sikuwa kwenye mahusiano yoyote, kwa sababu yani nilikuwa nimetoka kwenye mahusiano yangu ambayo yalikuwa yanalegalega tu muda mrefu. Kwa ndo nikaingia na Shishi.
Na labda sasa hivi sasa uko DM, SMS sasa hivi, najua mzee wangu azikati.
DM kwa kweli. DM imejaa. Unajua kuna muda lakini nashangaaga tu. Kwa nini watu wanapenda vitu kama hivyo ambavyo mtu ushatulia kwenye ndoa yako, umetulia vizuri tu. Muda wote mtu anakuona siku zote, anakujua. Lakini ukishaona tu umetulia na ndoa yako basi mbwembwe zinaanza. Yaani mara nyingi ukishaingia kwenye ndoa, sio kama uko kwenye, sio kwa sababu niko na ndoa na superstar, ndoa yoyote uliza mtu yoyote aliyooa. Yaani siku unayooa tu ndio siku ambayo kama WhatsApp yako itajaa, kama DM zako zitajaa. Yaani nakwambia ukioa tu wanawake utasema wanaambiana, jamani kaoa huku, anataka kuja kuharibu. Acha mkeo uone. Maisha ya mtaa. Soma siara.
Hatari.
Kwa hiyo mimi nimeshazoea hilo jambo. Kwa najua kabisa hawa wanataka tu kunichuza waniponze, na mimi sipotezi na siponzeki.
Nipoteze.
Niko makini.
Nimesimama. Bwana, safi sana Rommy. Kitu gani ambacho unaweza ukawaambia mashabiki wako ambao wanafuatilia Rommy, lakini pia ni wengi ambao wanapenda mahusiano yako wewe na Shilole? Kitu gani ambacho unaweza ukashare nao?
Cha kwanza watuombee dua kwa sababu nataka niseme tu ukweli, maadui ni wengi sana, hasa kwangu mimi. Unajua mtu akiona vile nimemuoa Shilole anahisi basi kijana kashaga umaskini au hana matatizo. Wakati kumbe in real sense ni vitu vya kawaida na ni kawaida, na matatizo kawaida, yani naishi kama binadamu mwingine tofauti tofauti, lakini maadui nataka nikwambie ni wengi. Kwa mashabiki zetu watuombee dua kwa Mwenyezi Mungu ili tuweze kuepukana na hizi husda husda na nini, ili tudumu, kwa sababu mimi kiukweli sitamani tena Shilole awe na mwanaume mwingine, na pia nina imani hata Shilole mwenyewe atamani tena kuwa na mwanaume mwingine. Imeshatosha sasa. Kwa hiyo fikia hatua tusukume gurudumu la maisha, tupambane. Yeah.
Bwana, kumalizia, tupe utofauti wa Shilole na wanawake wengine mastaa ambao wapo kwenye industry.
Always mastaa wengi tabia zao zinashabihiana, wanatofautiana kidogo tu.
SHILOLE labda tofauti yake ni kwamba anafanya kazi sana kama nilivyokuambia. Shishi halali. Shishi anapambana sana, yani kwa mfano hapa Sabasaba yeye ndo msanii wa kwanza anafika mapema kuliko wasanii wengine wote. Yeah, yani hilo tu ni sababu moja wapo ambayo unatakiwa ujue.
Nyumbani hakusumbui?
Lakini no. She's good. Mimi mwenyewe pia ni shaka kwa sababu ukishajua kama umemuoa nani, hutakiwi kupanic.
Lakini kupani.
Wewe lazima ujue umemuoa nani. Umemuoa Mwajuma Ndala ndefu, umemuoa nani huko mtoto wa kawaida ni sawa. Lakini unajua kabisa umemuoa mtu ambaye anapendwa na Watanzania karibuni wote. Sasa jiulize Watanzania tuko wangapi? Sasa huwezi ukajipendelea wewe mwenyewe. Kuna muda ni lazima uachie na mashabiki muda wao na mtu wao. Sijui umeelewa, kwa sababu wao ndo wanasababisha SHILOLE anakuwa juu, SHILOLE anakuwa na hela, SHILOLE anakuwa hivi, ni wao. Kwa wao mabosi zetu kuna muda wao ambao mimi ndio maana sitaki kumbana sana SHILOLE niseme nimuingilie kwa mambo hayo mawili matatu. No, napenda awe huru na mashabiki zake. Yeah.
Tunajua kupika sasa hivi yani.
Sasa hivi napika kaka.
Jikoni tunaingia vizuri.
Napika na sasa hivi nipo katika harakati za kujifunza kupika makange. Pilau sasa hizi nimekuwa mtu mbaya sana. Huko tunapoendea naweza nikasema na mimi nataka niwe mpishi sasa, chef. Yeah.
Romy Food.
Yeah, Romy food.
Bwana fresh sana mzee wangu. Enjoy your day.
Shukran sana.